Jeshi la Israel limewaokoa mateka wanne katika operesheni maalum kwenye kambi ya wakimbizi ya Nuseirat katikati mwa GAZA, ambapo mamlaka za GAZA zimesema watu 236 waliuawa na zaidi ya 400 kujeruhiwa. Noah Argaman, Almog Meir Jan, Andrei Kozlov na Shlomi Ziv waliokolewa na jeshi la Israel, ujasusi na vikosi maalum kutoka maeneo mawili tofauti huko Nuseirat, jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema Jumamosi. Wote wanne walitekwa kutoka tamasha la muziki la Nova mnamo Oktoba 7 mwaka jana. Wapo katika hali nzuri ya kiafya na wamepelekwa katika kituo cha matibabu cha Sheba Tel Hashomer kwa uchunguzi zaidi wa kiafya, IDF ilisema. Polisi mmoja wa Israel aliuawa katika operesheni ya uokoaji Jumamosi, kwa mujibu wa polisi wa Israel. Habari za uokoaji zilikuja muda mfupi baada ya jeshi la Israel kusema lilikuwa linafanya operesheni Nuseirat na maeneo mengine ya katikati mwa GAZA, ambapo kuliripotiwa mashambulizi makali na moto wa mizinga. Takriban watu 236 wameuawa kutokana na operesheni ya uokoaji na zaidi ya 400 wamejeruhiwa, maafisa wa hospitali huko GAZA wamesema Jumamosi. Waliouawa na waliojeruhiwa walichukuliwa kwenda katika hospitali mbili za GAZA, hospitali ya Al-Auda huko Nuseirat na hospitali ya mashahidi ya Al-Aqsa huko Deir al-Balah. Mkurugenzi wa hospitali ya Al-Auda, Dr. Marwan Abu Nasir, ameiambia CNN kuwa miili 142 ilihesabiwa katika kituo cha matibabu kufikia Jumamosi jioni, wakati hospitali ya Al-Aqsa huko Deir al-Balah ilisema miili 94 ilihesabiwa. Hata hivyo, msemaji wa jeshi la Israel aliweka idadi ya vifo kutoka kwenye operesheni hiyo kuwa chini ya 100 na hakuwa na habari kuhusu ni wangapi kati yao walikuwa raia. Msemaji huyo Daniel Hagari alisema vikosi vya Israel vililazimika kuingia maeneo ya raia ili kufikia mateka, akidai kuwa hapo ndipo Hamas walijificha. Alisema mateka walikuwa wameshikiliwa katika vyumba viwili tofauti katika majengo ya ghorofa nyingi ya raia umbali wa mita 200, huku Argaman akiwa katika jengo tofauti na wanaume watatu. Alisema IDF ilikuwa imepokea taarifa za kijasusi kuhusu eneo lao kabla, akibainisha kuwa mateka huko GAZA walihamishwa mara kwa mara na Argaman alikuwa ameshikiliwa kwingineko awali. Operesheni kama hiyo zilikuwa zimefutwa dakika za mwisho zaidi ya mara 3 au 4 kutokana na hali zisizofaa, aliongeza. Awamu ya kwanza ya operesheni ya Jumamosi iliona IDF ikilenga miundombinu ya wapiganaji na mashambulizi yaliyopangwa kabla, alisema Hagari. Jumamosi ilikuwa siku ya hisia na furaha kwa taifa la Israel na IDF, Hagari alisema, ingawa alionya kuwa mateka wengi waliobaki hawakuwa wanashikiliwa katika hali inayoruhusu operesheni kama hizo. Baada ya tangazo la Jumamosi, idadi ya jumla ya mateka ambao bado wanashikiliwa katika ukanda wa GAZA kutoka Oktoba 7 sasa ni 116, ambapo karibu 41 wamekwisha kufa. Sasa hii habari ya mateka wanne kuokolewa imekuwa ni habari kubwa sana kwa Israel, na ndugu, jamaa na marafiki wameshangilia, wamefurahi. Wengine walikuwa wakienda katika nyumba za hawa mateka. Kwa mfano huyu Noah Argaman. Huyu Noah alikuwa maarufu sana kipindi mwa shambulizi lile la Oktoba 7, alionekana akiwa amebebwa kwenye pikipiki na wanamgambo wa Hamas. Kwa hiyo sura yake ilikuwa inafahamika sana. So huyu ni ndo mwanamke pekee katika hawa wanne waliookolewa. Kwa hiyo nyumbani kwake watu walikuwa wanajaa, wako nje wanashangilia na vitu kama hivyo. Lakini ndio hivyo, mateka wengine bado wanaendelea kushikiliwa huko GAZA.
Get in the know, come on and get